Kazi iendelee. Mnasema iendelee ama mnataka hao wakora wasimamishe? Mnasema iendelee?
Good morning mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. William Samoei Ruto ground imeanza kumgeuka kule sehemu za Mt.kenya, na ni kama wale Wakenya ambao walimpigia kura kutoka kule sehemu za Mt.kenya wamechoka na yeye kabisa, kwa sababu kuna video ambayo imekuwa ikienea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha William Samoei Ruto akiongea, ilhali wale Wakenya ambao walikuwa yale maeneo ama wale Wakenya ambao walikuwa kwenye yale mandhari ambayo William Samoei Ruto alikuwa anahutubia walikuwa hawana shughuli kabisa na kile ambacho William Samoei Ruto alikuwa anakisema. Ukiangalia kwa utaratibu utaona ni maofisa wa usalama tu ambao walikuwa kule pembeni, lakini Wakenya walikuwa kwa shughuli zao za kawaida. Ni kama hawajui ya kwamba rais wa nchi yuko yale maeneo. Wakenya kutoka pale Nyandarua, kutoka Mt.kenya, wao wanaendelea na shughuli zao. William Samoei Ruto hata wakiwauliza ni wangapi wanasupport hili, hakuna masauti ambayo yanatoka. In fact, ukiangalia vizuri wale watu ambao walikuwa wako pale hata hawafiki 100. Na huyo ni rais. Kumaanisha ya kwamba ground imemgeuka William Samoei Ruto. Na kuna video ambayo imeweza kuwa shared kwa mitandao ya kijamii pale kwa X na mbunge wa Saboti Caleb Amisi, na ameweza kureact kwenye ile video akituma ujumbe kwake Gachagua na William Samoei Ruto. Na hivi ndivyo ambavyo ameweza kuandika pale kwenye ukurasa wake wa X, huyu mbunge wa ODM Caleb Amisi. Very soon Ruto will be addressing Gachagua and Ndindi Nyoro alone on the streets. Kenyans don't get tired of reminding the UDA government that the sovereign power belongs to you and you can take it away anytime. We are going to hold a competition for a Ruto rally that. Hivyo ndio ambavyo Caleb Amisi ameweza kutweet pale kwenye ukurasa wake wa X akireact baada ya William Samoei Ruto kutokuwa na wafuasi wowote wa kumsupport kutoka kule Mt.kenya, ambako alikuwa ameenda kwenye shughuli ya kuendelea kufungua ile miradi ya affordable housing kule sehemu za Nyandarua. Lakini ni kama hao Wakenya kutoka hapa Mt.kenya, wao mambo ya William Samoei Ruto sasa imewafika shingoni. Kwa sababu mbona hawashughuliki? Hakuna mtu hata anakaribia pale kwenye ile kongamano lake William Samoei Ruto. Wao wanaendelea na shughuli zao za kawaida na wanaendelea kufanya mambo yao bila hata kujihusisha na ni nini ambacho kinasemwa pale na William Samoei Ruto.
Wanaenda kotini, ati wanaenda kusimamisha, ati hao watu waendelee kuhangaika. Mimi nimeambia watu ati wacheni mchezo.
Ground imebadilika na imeanza kumtenga William Samoei Ruto, kwa sababu hao Wakenya kutoka hapa sehemu za Mt.kenya ndio walikuwa wa kwanza kabisa kusema Ruto tosha, Ruto tosha pale mwaka wa 2022 wakati William Samoei Ruto alikuwa anagombania hiki kiti cha urais, kwa sababu William Samoei Ruto alikuwa amewaaminisha kabisa yeye haelewani na rais wa wakati ule Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta alikuwa anampinga, na watu wa Mt.kenya wakamwamini kabisa William Samoei Ruto na wakaweza kumpea uongozi wakidhani ya kwamba yeye hatakuja kuwa rais bora kuliko Uhuru Kenyatta ama kumliko Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa anapendekezwa kwa wakati ule na Uhuru Kenyatta.
Ama namna gani? Unataka hao watu watuzuie mambo hii isiende mbele? Ah, hapana, hii Kenya lazima isonge mbele. Ama namna gani? Ati kuna wengine wameenda kotini kusimamisha housing. Just imagine. Hii housing ambayo tunajenga hapa, nia yetu ni kuwa na
Na Uhuru Kenyatta pia aliweza kumsupport Raila Amolo Odinga na akaweza kuwapea warning watu wa Mt.kenya. Akawaambia kwamba wamecheza na moto. Wamecheza na moto na sasa moto ndio huu umeanza kuwachoma. Wanaona madhara ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sababu jambo la kwanza, hawa Wakenya kutoka pale sehemu za Mt.kenya ndio wamekuwa wakicomplain wakisema ya kwamba mazao yao hayana soko. Wanazalisha kahawa, wanazalisha majani chai, wanazalisha maua na mazao mengine mengi kutoka pale sehemu za Mt.kenya. Lakini serikali ya Kenya Kwanza haitaki kuwatafutia market. Gachagua alikuwa kule Canada ambako alikuwa amesema ameenda kutafuta market ya majani chai, kahawa. Lakini miezi kadhaa baadaye Wakenya kutoka kule sehemu za Mt.kenya ndio hawa tena wameanza kulalamika mambo hayakuwa kama walivyotarajia. Vile vile habari za hivi punde ambazo zimekuwa zimejaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyeshana vile ambavyo ile affordable housing yake William Samoei Ruto vile inahusika kubomoa majumba za watu ili angalau ku create space ya kujenga zile affordable housing, jambo ambalo hawa Wakenya kutoka huku sehemu za Mt.kenya hawalipendi kabisa, kwa sababu wewe imagine umekuwa ukimiliki ardhi kwa zaidi ya miaka 70, alafu ghafla mtu anakuja na stakabadhi zingine anasema ya kwamba zile stakabadhi zako ni fake na hizi nimekuja nazo ndio original. Kwa hivyo wewe unafurushwa kutoka yale maeneo, ndiposa serikali ipate nafasi ya kufanya shughuli zake kwenye ile ardhi. Kinyume kabisa na ilivyokuwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Sio kule tu Mt.kenya peke yake, lakini wakati wa Uhuru Kenyatta haungeweza kusikia majumba yakibomolewa ili nafasi ipatikane kwa ajili ya kufanya shughuli za serikali. Jana pia kule sehemu za Kakamega, aliyekuwa CS wake Uhuru Kenyatta, Amina Mohamed, jumba lake liliweza kubomolewa kwa shughuli tu ya kutenga ardhi ya hii affordable housing. Gharama ya maisha pia vile vile imeweza kuwa juu, sio kwa watu wa Mt.kenya peke yake, lakini ni kwa kila Mkenya. Lakini kule upande wa Mt.kenya haswa, wale wa Kenya wao ndio wanapitia magumu zaidi, kwa sababu kuna miradi ambayo sasa hivi kule Mt.kenya imeweza kukwama. Kwa mfano kule sehemu za Gatundu ambako ni nyumbani kwake Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kuna ile miradi ambayo alikuwa ameianzisha, lakini kwa sasa imeweza kukwama. Sio mara moja ama mbili tumeweza kuona wabunge wakilalamika wakisema ya kwamba zile pesa ambazo wao wangeweza kuzipewa zimeweza kupelekwa zikafaidi maeneo bunge mengine. Ni kwa nini? Ni pengine wao wanasupport chama cha upinzani cha Azimio la Umoja ama wanasupport agenda za Raila Amolo Odinga, na ndio manake maendeleo pale kwao yako nyuma. Maendeleo yanapelekwa kwenye yale maeneo bunge ambayo mbunge wa huko anasupport serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo kuna baadhi ya sehemu kule Mt.kenya ambazo kwa sasa ziko nyuma sana kimaendeleo ukilinganisha na sehemu zingine. Na haya mambo ndio ambayo yanafanya hata Wakenya kutoka kule Mt.kenya waweze kuchoka na huu uongozi wake William Samoei Ruto. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo ground sasa imeanza kubadilika kwa upande wake William Samoei Ruto kule sehemu za Mt.kenya. Je, ni kweli atatoboa mwaka wa 2027 ama ataambulia patupu, hatapata kura yote kutoka kule Mt.kenya? Acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kukumbusha tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi na mengi ya kukufahamisha mtazamaji wangu.